Kwenye ikulu ya rais Nairobi, baada ya siku zilizoorodheshwa kisheria, sasa mkataba kati ya serikali ya kaunti na ya kitaifa umekamilika kisheria, huku wakuu kwenye sekta mbalimbali, ile ya afya, uchukuzi, mipango na huduma za umma wakitia sahihi makubaliano. Rais akibuni jopo litakayosimamia kutolewa kwa huduma hizi. Meja mstaafu Jenerali Mohamed Abdallah Badi ataongoza jopo hilo litakalojulikana kama Nairobi Metropolitan Service NMS.
That the city faces is corruption and cartels that have a vice-like grip on City Hall. From the collection of garbage to parking of vehicles to water supply to issuance of permits, be it for business or construction, the cartels and corrupt practices have made service delivery almost impossible.
Rais anasema utoaji huduma Nairobi umekuwa duni sana na hivyo kuwanyima wananchi huduma stahiki. Vilevile ameelezea juhudi kuhakikisha kuwa suala la msongamano wa magari limetatuliwa mara moja kwa kujenga reli maalum zitakazotumika kwa treni za kisasa hata katikati mwa jiji.
Soon we shall be taking delivery of 4 out of the 11 diesel multiple units, DMUs, from Spain, and the availability of these units will increase our capacity to provide commuter rail services.
Macho yote sasa ni kwa meja mstaafu Jenerali Mohamed Abdallah Badi jinsi atakavyoendesha jopo hilo. Daniel Kariuki, K24, saa 1.